Ile presi itaingizwa kwenye mitaala mashuleni ni maneno ya Ali Shabani Kamwe, ambapo kwa mjibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe anadai kwamba presi ya hatuchezi ilikuwa ni ngumu zaidi kwangu ni ile ambayo waliweza kugomea mchezo ambao ulitakiwa wakipige na klabu ya Simba ambao ulitakiwa upigwe tarehe mwezi Aprili ambao mchezo uliweza kuahirishwa, lakini baadaye anadai kwamba baada ya kuweza kuzungumza kwamba kwake ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutamka kwamba hatuchezi kwa kuwa watu wa nje walikuwa wanajua kwamba presi yangu bora sana. Ile presi itaingizwa kwenye mitaala shuleni ili wanafunzi wajifunze namna gani msemaji wa taasisi wanatakiwa kuwa. Nilifanya mazoezi mbele ya viongozi, wakanipa masaa 2 ya kupumzika kabla ya kwenda kuongea. Nilienda nimebeba hisia za watu, maamuzi ya taasisi, nchi nzima ilikuwa inatazama ile presi. Aliweza kuzungumza Ali Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, ambapo anadai kwamba katika ile presi ambayo alikuwa anatoa tamko la kwamba wao hawawezi kucheza mechi nyingine tofauti na ile ambayo iliweza kuahirishwa, basi anadai kwamba aliweza kujiandaa kwa muda mrefu na hivyo alikuwa na hofu ndani yake, huku akiwa haamini kama ataweza kupokelewa. Hii ni kumbukumbu ambayo ameweza kuitoa baada ya ile mechi ambayo iliweza kushindikana kuchezwa ya Machi 8, ambapo klabu ya Simba iliweza kugomea mechi hiyo kwa kudai kwamba imezuiwa na mabaunsa wa Yanga kunako uwanja wa Benjamin Mkapa wasifanye mazoezi. Basi Yanga nao wakaja na msimamo wao wa kudai kwamba hawachezi mechi yoyote hadi pale baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi na bodi ya TF na shirikisho la TFF kuweza kujiudhuru. Hivyo baada ya kuweza kujiudhuru ndipo ambapo akaweza kukubali kucheza mchezo. Kwa mjibu wa Ali Shabani Kamwe, anadai kwamba ile ni presi ambayo yeye anaamini kwamba itaingizwa kwenye mitaala ya shule ili wanafunzi waweze kujifunza namna gani msemaji wa taasisi anatakiwa kuwa, huku akidai kwamba yeye kitu pekee ambacho alikuwa na hofu moyoni mwake ni kwamba watu walikuwa watampokeaje, kwa kuwa alikuwa amebeba hisia za watu mbalimbali, taasisi, lakini pia nchi nzima wakiwa wanamtazama hiyo pesa ambayo aliifanya yeye.